Yombo, utaanza kufundisha la 7D.
Alafu nikishafundisha, yani hilo darasa moja nalofundisha, ikifika mchana chakula tumboni chote hakimo. Alafu mnataka kuniongeza la 7D. Kwa nini msinipe la 7A? Mnataka kunipa D, mnataka kunikausha damu.
Ualimu ni wito, ni kazi uliochagua. Umetumwa usomee ualimu.
Wakati nasoma nilijua nitakuja kukutana matofali ya kuchoma kwa shule yenu. Kwa nini msifundishe wenyewe?
Wewe ndio mwalimu wa hesabu, aliyebaki mwingine anaumwa.
Kwa hiyo kama anaumwa, nibebe majukumu yake. Mimi mwana wa Adam aliyejitolea kubeba mambo ya watu mazito ni mwana wa Adam Yesu peke yake. Mimi nibebe msalaba wake, namjua. Aumwe, akimaliza atakuja aendelee alipoishia. Kila mmoja afate matatizo yake aliyochagua. Msibebeshe jasho la mtu. Ale kwa jasho lake. Yaani akae kwake aumwe. Mimi nifundishe badili yake, alafu mshahara utoke apokee yeye. Nani afanye kazi ya kutawaza baada kila baada ya dakika mbili kaalisha tena? Sitaki mimi.
Mwalimu Yombo darasani anapigana.
Na anayepigana na wameanzaje?
Ni Kitufe na Wini wanapigana, Kitufe kajamba.
Sasa kajamba ndo apigane, kwa anapigania ushuzi. Walimu mmeona. Sasa huko apigania harufu ya ushuzi au watoto au madafu. Walimu naombeni kidogo niende nikasuluhishe narudi.
Twende twende, miguu kama miwa na mama yako anauza sambusa zilizooza.
Twende twende, sura kama baba yako Mwalimu Yombo. Au sio? Nimekufa. Mwalimu Yombo. Kitufe mimi bibi yako. Kila mmoja akae sehemu yake, Kitufe baki mbele tuyamalize. Sali sala zako za mwisho. Ndo anasalije?
Ngoja kwanza niongee na mwalimu mwanangu, na wewe uwe na akili darasani, nimekuhamisha shule usiwe mbumbumbu. Mimi nakuahidi mama, si unajua mwanao nilivyokuwa na akili. Haya subiri.
Hivi ni hauelewi nachokwambia au? Karibu nakuja. Sasa itamvua mpaka ije na mafuriko nakuja. Ehe, karibu.
Asante, nimeambiwa na mwalimu mwanangu nimlete hii darasa.
Kwa hiyo mwanao ni kopo.
Mwalimu una maana gani?
Amna, yani hiyo ni lugha tu ya kupokea wanafunzi. Ngoja nione. Unaitwa nani?
Naitwa Kidona.
Una meno mangapi?
Na meno 60.
Asante, huo ni mdomo wa mamba au binadamu? Ni halali wa kutupie huku. Haya mama, umefikisha mzigo wako. Haya we rudi, mengine atayaona huku huku, atakuja kukuhadisia.
Jamani nashukuru, asante sana mwalimu kumpokea mwanangu. Yaani naomba umsaidie sana, ndo tegemeo langu huyo.
Unamtegemea mtu wa meno 60. Haya, Mungu akubariki. Na wewe mwanafunzi, ingia ndani huko tukaendelee tulipoishia. Mama bye. Bye basi bye foot. Hivi Kitufe na we ng'ombe mpya kule, kanuni za humu ndani usipoelewa unapigwa mpaka unapoteza fahamu. Kwa hiyo kuwa makini, kakalishe meno yako 60 huko.
Mwalimu ni mgeni, ukimtukana atakuogopa.
Kwa hiyo akiniogopa wewe naye anajamba mwingine hasira zikupate wewe. Una kijambio, mnapata mpaka muda wa kupigana wakati mna homework kibao za zimejaa yaani mpaka muone nimeua mtoto wa mtu ndio mtafurahi. Jamaa leo sitafundisha. Nakuja. Ni hodi tu, hodi tu, hodi tu, hodi tu, hodi tu. Karibu mama Kitufe.
Asante. Kitufe kaniambia kuna mtihani wanaofanya, kwa hiyo nimemetia chakula.
Wana mtihani wa kujamba, anakaa jamba kama kafungwa booster, kufifiza tu akili za wenzake. Ana mtihani gani? Nikajua umeijia koleo lako kazolea uchafu nyumbani, kumbe umetia chakula endelee kushuzika humu darasani. Sasa nenda kawape kuku hiyo chakula chako, au fanya hivi, si hakina kazi. Naomba nakiomba nikampelekee mwana wao, afu wewe nenda. Asante. Haya mama, we nenda. Kitufe, leo nakupiga huku nakula chakula cha mama yako kwa juu wali nyama, ila harufu ya ugali nguru. Sasa hebu kakae kwanza kwenye kikao, siendi mpaka nishibe kwanza. Haya we naye mwenye meno 60 sijui mengine hapo kwenye koo, ndo mara ya kwanza umeenda kaba kabencha. Yaani sijui we naye mamako anakutegemea. Pale alipo naye kifo kinamtegemea. Badala upambane mamako ale kwenye jeneza zuri, ndo kwanza anafurahia. We kuwa na meno 60 sijaona hata akishtuka pale uliposema una meno 60. Kuenda tu kumua, utakuja kumua mama yako na pressure ya kuuza vitu vya ndani. Sasa ole wako, usielewe, nitakutoa kibiongo. Na uamke kanitafutie maji ya kunywa.
Vate maji nenda kutoa wapi?
Wewe kidona sijui kingano. Hicho hiyo dalili ya kiburi, una kiburi wewe nayo sauti yako na kiburi. Katafute popote panapotoa maji, ukikosa leta mkojo wako ni nawe. Ndo utajua chumvi ni dawa ya.